Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia kwenye mdahalo wetu wa leo kwenye JamvilaSema, na kama tulivyokuarifu awali tukiwa na Nimrod ni kwamba leo tunaangazia wake wa viongozi wa kuchaguliwa na kuteuliwa, ile miradi wanayofanya na wana mchango upi katika maendeleo tunayoyaona katika maeneo yetu na maeneo ambayo waume wao wanawakilisha. Hapa studioni tuko nao Bi Caroline Wangamati ambaye ni mkewe gavana wa kaunti ya Bungoma, yuko upande wangu wa kulia. Aliyekaa karibu na yeye ni Edna Lenku ambaye ni mkewe gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku. Upande huu niko na wanadada ambao wanawakilisha bunge, Mukami Mwaura ambaye ni mkewe seneta wa kuteuliwa Isaac Mwaura, na hapo mwisho kabisa tuko naye Salome Atandi ambaye ni mkewe mbunge wa Alego Usonga. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Mtazamaji, kukukumbusha tu lile swali ambalo tumekuuliza ni kwamba je, wake wa viongozi wa kuchaguliwa au kuteuliwa mngependa wawafanyie nini? Je, wananchi wangetaka wake wa viongozi wanaochaguliwa na kuteuliwa mngependa wawafanyie nini? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema 2022. Naam, bila shaka. Labda tuanze na swali ambalo kila mmoja angependa kujua. Wakati ambapo mume anakuja nyumbani anasema nataka kujitosa kwenye siasa, hisia zenu ni gani? Caroline, unacheka sana. Wewe ulifikiria nini Wangamati alivyokuja akakwambia anaingia kwenye siasa?
Asante sana kwa hii nafasi. Hakuniambia. Tulikuwa na mkataba, mkubaliano ya kwamba wakati hata ambao itakuwa sawa familia yetu, yeye kuchukua hiyo nafasi na kuweza kujitupa kwa mambo ya siasa, itakuwa sasa mwaka huu 2022. Sasa wakati aliamua kukimbilia hicho kiti cha Bungoma hakunieleza. Niliona tu kila weekend anasema naenda Bungoma na kuona mama, sijui naenda nini. Miezi 8. Ndio baadaye tukaketi chini tukaweza kuongea na nikaweza kumwambia ni sawa. Ni kitu ya kushtua sana kwa vile mtu kama mimi sikuzaliwa kwa familia ambayo inajiunga na mambo ya siasa, alafu nikawa nje ya Kenya kidogo, sasa nikapoteza hiyo nafasi ya kuweza kufuatilia mambo yetu sana. So nilikuwa na mshtuko mkubwa sana.
Na bila shaka.
Lakini tuko hapa sasa.
Aha, Edna, kwa upande wako.
Nafasi yake, na ilikuwa vizuri sana mimi nimshike mkono kwa sababu kwangu mimi na yeye huwa anaona mimi ndio guzo lake. Kwa hivyo alinieleza na nafurahia.
Naam.
Na mimi kwa sababu nilisema mimi nitakuwa msaidizi wake, sikuwa na budi ila kumsaidia yeye aweze kupata anachotaka.
Naam, bila shaka. Mukami, wewe tumekuona wakati ambapo tayari seneta.
Kuwa special advisor kwa Office of the Prime Minister. So alikuwa bado kwa ile politics ya siasa ya national politics. So wakati ilikuja 2013 akawa mbunge, haikuwa ati nilikuwa yes or no. Alikuwa already, nilimpata already ndani ya siasa.
Naam. Madam Salome, upande wako ulikuwa unatarajia kwamba kuna wakati mmoja mumeo Atandi atataka kuingia kwenye siasa?
Yes. I think Honorable Atandi alianza akiwa chuo kikuu. Alikuwa anafanya kazi na wanasiasa sana sana. Kwa hivyo hakuwa na nilijua ako na hiyo uwezo wa kuwa politician.
Naam, bila shaka. Na maisha yalibadilika vipi kwenu nyote tangu waume zenu waingie kwenye uongozi wa kitaifa, wa kaunti? Caroline, maisha yalibadilika kwa kiasi kikubwa ama?
So maisha hubadilika kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwamba kuna yale matarajio ambayo watu wa kwenu, yani kaunti yako, watatarajia kutoka kwako kama bibi ya gavana wao. Na kwa vile hakuna kitabu unapewa cha kukuambia wewe kama bibi ya gavana utaweza kufanya hivi na hivi, na waelewa ya kwamba serikali ya Kenya haijaweza kupatia bibi ya magavana kile mpango wa pesa ambao wanaweza pangia mambo yao. So unashtuka na watu ambao wanakuja kwako kuomba msaada mambo fulani, huna nafasi ya kuwasaidia kwa huo wakati.
Lakini kwa namna nyingine maisha hubadilika hivi. Unapata nafasi teule ambayo Mungu anakupa nafasi ya kuweza kufanya kitu ambacho chaweza kusaidia watu wa kaunti wako, wa kaunti yako na hata kaunti zingine. Na mimi hiyo ndio nafasi nilifurahi.
Nafikiri ni Mwenyezi Mungu alitupatia hiyo nafasi, na mabadiliko yaliyotokea sana katika familia ni wakati ule alipowekwa kando, alafu kama familia hiyo ilikuwa ni kitu ambayo ilituguza sisi wenyewe, na tukakaa chini tukasema bado Mungu hajamaliza kufanya kazi na sisi kama familia. Na wakati wa ugavana, na ndiposa alikubali kunieleza kwamba anaenda ugavana ili isije ikakuwa kama yale aliyopata akiwa kwenye ile kiti ingine. Kwa nafasi ya gavana nimefurahia vile mabadiliko ambayo yametokea, zingine nzuri, yale matarajio ambayo kule chini wananchi wanategemea kwako. Manake ukiwa mke wa gavana unafikiria uko na hela, eti unaweza wapatia chochote ambayo gavana anataka atakupatia, utaweza kupatia. Hiyo ndio imekuwa changamoto because kama hamna hela ya mke wa gavana inakuwa changamoto kwa wananchi na hata kwako wewe. Manake mtu kama mimi napenda binadamu, so nikiona mtu anakuja ameniomba karo ya shule na sina cha kumpatia, huwa namweleza tu wakati wa Mungu itatendeka, lakini mara nyingi akifika namweleza gavana, gavana anamsaidia. Na ninapenda kwamba nimepata fursa yaweza kuwa sikio ya watu ambao hawana sauti kufikia viongozi.
Naam. Bila shaka. Na kwenu nyinyi wawili Mukami na Salome, huwa tunasikia tu kama ngano vile watu wanasema ikifika wikendi mbunge amekuja nyumbani kule ushago, watu wanajaa kuanzia asubuhi, kila mtu na shida yake. Je, hiyo ni kweli? Salome, tukianza nawe.
Ni kweli kabisa. Vile aliingia politics akakuwa mheshimiwa. Sasa kila mtu ako na shida na watu wa vijiji wanaamua, wana believe ya kwamba yeye ndiye atatatua hizo shida. So ile kitu tulianza kuona ni watu wanakuja wengi sana kwa boma na shida tofauti tofauti. Sasa hiyo ilimaanisha lazima tubadilishe vile tunaishi. Kama ulikuwa umezoea kuishi wewe bwana na watoto, sasa milango lazima ufungue na ukuwe pia na roho ya kuongea na watu. Sasa kama mimi specifically mi ni mtu wa kukaa nyuma. Sipendi sana kuinteract na watu, kuongea kelele na nini. Lakini sasa ilibidi nijitokelezee huko mbele, nianze kuongea na watu, nianze kukaribisha watu, nianze kuwapikia na kuwasikiza. Vile tu amesema labda hauna hiyo budget, hauna hiyo pesa, lakini unaweza mwelezea pale apate kusaidia. Yes.
Mukami, kwa upande wako seneta aliteuliwa kuwakilisha maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu. Je, huwa unapata watu wengi wanakutafuta wewe wakati wanamkosa Isaac?
Wajua ile kiti alichopewa ni kiti ambacho hakina kiti, to be specific. So inabidi atumie mdomo wake kufanya advocacy ambayo sasa hiyo ndio kuwatetea sana sana. So anatetea kwa bunge, kwa through caucus ya parliament and all that. So unapata watu wengi ambao wanaokuja kwangu ni wale wanataka pesa, oh, we ni bibi ya mheshimiwa, nipe ya rent, ya food and all that. Lakini ye mwenyewe ako na ofisi yake ambayo anaona watu wenye ulemavu, ako na a lot of groups, amewaunganisha kwa vikundi tofauti kwa sababu kuna ulemavu tofauti tofauti, na anaenda kuwakutana nao huko nje. Lakini kwa kuja kwetu unapata sana sana ni kwa mtandao, wananiambia nipatie kitu kidogo hivyo hivyo.
Naam. Bila shaka kuna ile miradi mbalimbali ambayo wanawake hawa wanajihusisha nayo. Kuna kikundi cha wake wa wabunge ambacho kinafahamika kama NALSA Kenya. Kuna kikundi cha wake wa magavana, First Ladies wa county, ambao pia huwa wanapanga miradi mbalimbali. Lakini kwa kifupi tu nataka tusikize jinsi ambavyo Bi Edna Lenku amekuwa akifanya katika kaunti ya Kajiado.
Gender based violence sio sana kuhusu akina mama peke yao, ila pia inadhuru wanaume. Kwa hivyo ningetaka kuambia partners na niambie serikali kuu na CSOs kwamba hata kama tunang'ang'ania hii gender based violence kwa sehemu ya kina mama, pia tuwakumbuke wazee ambao pia wanapitia gender based violence kwa njia nyingine. Mfano bora ambayo niliweza kutoa hapo awali ni kwa sababu ukikuta vitu hizi ni drugs ambayo wanakunywa, pombe nyingi, na tusipopata mbinu ya kutekeleza vitu kama havyo, utakuta wazee wetu wakishakunywa wataenda kudhuru akina mama, na pia hata hao wanajidhuru kwa accidents ama kwa vitu vingine. Na ningetaka kusema tutafute mbinu sisi wote tuweze kujenga jamii yetu. Kikundi hiki kilianzishwa 205 na mpaka hapa imekuwa kubwa. Ilianza na watu karibu 400 na sasa tuko members wako karibu 4,000. Leo hii kwa niaba ya county government na Kenya Climate Smart Agriculture tumeweza kupatia akina mama milioni 10 ambayo wataweza kujiinua, waweze kujenga miradi, waweze kujenga dairy ambayo ni ya kisasa. Ni kweli tunataka akina mama wa Kimasai waweze kuinuka, wafike pia national level, hata wakuwe na stock exchange yao ambayo itatusaidia sisi wote tuweze kuinuka. Maziwa ni akina mama na lazima maziwa hiyo ifikie wazee na watoto.
Na bila shaka ni Bi Edna Lenku hapo katika kaunti ya Kajiado akiwa anaendeleza miradi mbalimbali ya kuwainua wanawake na pia kuhamasisha umma kuhusiana na dhuluma za kijinsia, na nitakwambia kuna miradi mingi wanayojihusisha nayo. Bi Caroline Wangamati ni mmoja ambaye nimemwona katika hafla kadha wa kadha akizungumzia suala la afya ya uzazi kwa wanawake. Bi Salome Atandi naye ikifika mambo ya kuwainua wanawake katika biashara zao amekuwa mstari wa mbele pamoja na wake wengine bungeni. Bi Mukami hapa naye amekuwa akijihusisha na uhamasishaji kuhusiana na watoto wanaozaliwa kabla ya siku zao kutimia, ni miezi 9. Tutakuwa tunasikia mengi zaidi kutoka kwao. Napumzika kidogo tu, nitarejea hivi punde, usiondoke.